Leo Tanzania imeingia rasmi kwenye kundi la nchi zenye kipato cha kati.
Jana tarehe 1 mwezi wa 7 2020, Benki ya Dunia imetangaza Tanzania na nchi zingine tano kuingia uchumi wa kati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza Watanzania kupitia mtandao wa Twitter mafanikio haya ya ushindi huu wa kishindo kikubwa kwa kusema, na nukuu, Benki ya Dunia leo tarehe 1 Julai 2020 imetangaza Tanzania kuingia uchumi wa kati. Nawapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio haya. Huu ni ushindi mkubwa na kazi kubwa tumeifanya. Tulipanga kuingia uchumi wa kati ifikapo 2025, lakini tumefanikiwa 2020. Mungu ibariki Tanzania. Kwa kweli, Rais John Pombe Magufuli ameishangaza dunia kwa hatua aliyofikia. Yaani yeye pamoja na serikali yake ya awamu ya tano wamevunja rekodi kwa kufanikiwa kabla ya wakati ulioadhimiwa, yani 2020 badala ya 2025. Kwa kweli ni fahari kwa nchi yetu kupiga hatua hii kubwa. Baadhi ya viongozi wengi wa Tanzania wameonyesha kufurahia sana jambo hili na wengine wakaamua hadi kumposti Mheshimiwa Rais kwenye mitandao ya kijamii kwa kumpongeza. Hali kadhalika na Watanzania wengine wamefanya hivyo hivyo. Haikuishia hapo tu. Waziri wa Fedha Bwana Philip Isdor Mpango ameongea na Watanzania kupitia vyombo vya habari kuelezea jambo hilo lililotokea hapo jana.
Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi tano duniani zilizoingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati kwa kundi la chini mwaka huu wa 2020.
Nchi zingine zatajwa ambazo ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal. Kupitia AyoTV tumeweza kupata video hii kamili ikionyesha Waziri wa Fedha Bwana Philip Isdor Mpango akizitaja nchi zingine 22.
Katika Afrika kundi hili lina nchi 22 ambazo ni Angola, Algeria, Kenya, Benin, Senegal, Lesotho, Tanzania, Cameroon, Tunisia, Komoro, Congo, Ivory Coast, Morocco, Djibouti, Misri, Zambia, Eswatini, Nigeria, Zimbabwe, Ghana na Cape Verde.
Pamoja na maendeleo tuliyoyasikia kwamba tumeingia kwenye kundi la kipato cha kati baada ya kupiga hatua hii kubwa, je, Watanzania tutarajie nini? Je, kutakuwa na mabadiliko yote katika maisha ya Mtanzania? Drop comment yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe, like na kushare kwa marafiki zako. Jina langu naitwa Beauty Masatu. Tukutane kwenye videos nyingine inshallah. Kwa heri.